Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi kingine cha Kwa Maslahi ya Taifa. Kwa Maslahi ya Taifa ni kipindi ambacho kinakuletea wewe mpenzi mtazamaji jambo lolote muhimu kwa taifa letu lenye maslahi kwa taifa. Nishati ya petroli na gesi ni mambo yenye maslahi makubwa sana kwa taifa, na kwa vile watumiaji wa petroli ndio kitu muhimu zaidi, bei ya mafuta ya petroli ikipanda, bei ya bidhaa nyingine zote inapanda. Leo tutakuwa na waziri wa nishati Mheshimiwa January Makamba, kamishna wa gesi na petroli, Wizara ya Nishati Bwana Michael Mjinja, akizungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na nishati hii ya petroli. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni.
Wizara yetu ya Nishati, moja ya mambo inayosimamia ni masuala ya mafuta, na sisi Tanzania hapa kama mnavyofahamu, sio wazalishaji wa mafuta, mafuta tunayaagiza nje. Kwa hiyo mwenendo wa bei za mafuta duniani unaathiri kwa kiwango kikubwa bei tunayotumia kuyaagiza hayo mafuta. Kwa hiyo kama unafahamu, katika kipindi cha karibu mwaka mzima uliopita, mwenendo wa bei ya mafuta duniani umekuwa ni wa kupanda, na sababu mbalimbali zitaelezwa na kamishna wetu wa mafuta na petroli, wa petroli na gesi hapo wizarani, lakini uhalisia ndio huo. Lakini pia sisi tunasimamia kuhakikisha kwamba mafuta yanakuwepo nchini ya kutosha kwa wakati wote, kwa sababu hilo pia ni jambo la msingi. Jambo la bei jambo moja, lakini uwepo wa mafuta jambo jingine. Mafuta yanaweza kawa yapo nchini ya bei kubwa, na tutaendelea kuchukua hatua kuhakikisha kwamba bei inahimilika zile zilizo ndani ya uwezo wetu, lakini la kubwa na la msingi ni kwamba kusiwe na uhaba, ili shughuli za uchumi na uzalishaji mali zisisimame. Kwa hiyo tumeendelea kulifanya na tunazo hatua mbalimbali za kisera, za kisheria na za kiuwekezaji ambazo atazieleza kamishna kwa kirefu, tunazochukua kuhakikisha kwamba biashara ya mafuta hapa nchini inakuwa katika mazingira ambayo kwa siku zijazo tunahimili nyakati kama hizi. Na tulikuwa na ndoto za muda mrefu za kuwa na hifadhi ya kimkakati ya taifa ya mafuta. Tuko katika mchakato wa kuipata sasa. Tumekuwa na ndoto ya siku zote kuwa na kituo kikubwa cha kupokea na kuhifadhi mafuta hapa nchini pale bandarini, lakini katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, tunaita single receiving terminal. Sasa hivi sasa tuko katika mwelekeo wa kuipata. Kumekuwa na ushauri mbalimbali kuhusu hatua mbalimbali za kuchukua kuweka mazingira ya kuhimili bei zinapopanda, ikiwemo wanaita Fuel Price Stabilization Fund, mfuko wa kuhimili upandaji wa bei za mafuta. Tunaandaa andiko kwa ajili ya Baraza la Mawaziri ili tuwe na mfuko wa aina hiyo, ili huko mbele tunapokuwa katika nyakati kama hizi tusilazimike kuondoa tozo, bali tutumie fedha kwenye ule mfuko ili kusaidia kupunguza makali ya bei. Kwa hiyo kama serikali, kama wizara, hatujakaa pembeni kuwa watazamaji kwenye jambo hili. Kuna hatua tunazochukua ambazo zitakuwa na matokeo ya hivi sasa, lakini kwa sehemu kubwa ni matokeo ya muda mrefu.
Ni kushukuru sana Bwana Pascal. Ninaitwa Michael Mjinja. Kama ulivyonitambulisha, ni kamishina wa petroli na gesi katika Wizara ya Nishati, na shughuli kubwa ambayo sisi tunajaribu kuisimamia katika sehemu yetu ni kujaribu kuweka sera ambazo ni nzuri zinazohusiana na upatikanaji wa mafuta na gesi, lakini kwa manufaa ya taifa na wananchi kwa ujumla. Hali ya mafuta kwa sasa kwa hapa nchini naweza nikasema ni nzuri. Ni nzuri kwa sababu ya utaratibu ambao serikali imeuweka wa upatikanaji wa mafuta. Tuelewe kwamba katika nchi yetu mafuta yote tunayoyatumia yanaagizwa kutoka nje ya nchi. Sisi hatujaweza kubahatika kupata mafuta. Kwa hiyo mafuta yote yanayotumika nchini yanaletwa kutoka nje ya nchi. Na ukiangalia kwa wastani Kila siku tunatumia petroli lita takriban milioni 4 mpaka 5 na tunatumia diesel lita milioni 7 mpaka 8 kwa siku. Hicho ndicho kiasi ambacho tunakitumia kila siku kwa wastani kwa upande wa petroli na kwa upande wa diesel. Kwa hiyo kwa siku takribani tunatumia lita milioni 12 mpaka 14 kwa mafuta yote. Na kwa utaratibu tulio nao tunakuwa na wasiwasi kama siku yoyote kiasi cha mafuta tulicho nacho nchini hakitoshelezi siku 15. Kwa kiwango chetu cha mwisho ambacho kinaanza kutupa kwamba sasa tuko kwenye hali ya wasiwasi wa upatikanaji wa mafuta nchini ni siku 15. Lakini mathalan hivi ninavyokuambia mpaka tarehe ya leo kiasi cha mafuta ya petroli tulicho nacho kinatosheleza zaidi ya siku 30. Kwa ni karibu mara mbili ya kile kiasi cha chini. Lakini vivyo hivyo kiasi cha mafuta ya petroli kinatosheleza siku 20. Sasa si kwamba siku 30 mafuta yataisha au siku 20 mafuta yataisha. Hapana. Hicho ni kiasi tulichonacho kwa leo. Lakini kila siku utaratibu upo wa kuleta mafuta mengine ili tusiende chini ya kile kiwango cha siku 15 ambacho kinaanza kutupa wasiwasi. Kwa ufupi, hali ya mafuta kwa upatikanaji wake ni nzuri. Tatizo lililopo kwa sasa ni bei ya mafuta. Kwa kweli bei ya mafuta nchi zote duniani imepanda maradufu. Na hii ni kutokana na mambo mbalimbali ambayo yamejitokeza katika hali ya sasa, hasa huko mafuta yanakopatikana. Labda hili nalo tungeweza kuliangalia kwa upana wake, pamoja kwamba umesema kwa ufupi. Tumekuwa na vipindi tofauti tofauti vya namna ya uagizaji wa mafuta hapa nchini kwetu. Awali serikali ndiyo iliyokuwa inaagiza inanunua mafuta na kuyaleta, na shughuli hiyo ilikuwa inafanywa na TPDC. Na TPDC ndiye alikuwa anauzia haya makampuni mengine yanayosambaza mafuta nchini. Lakini tumekwenda na tukajikuta katika mazingira ambayo TPDC hawezi tena kununua hayo mafuta. Kulikuwa na masuala ya fedha, upatikanaji wa fedha na vitu kama hivyo. Kwa tukafika mahala sasa ikawa kwamba kila mwenye uwezo anaweza akaleta mafuta. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo kulikuwa na soko huria. Kwa hiyo tukaingia kwenye kipindi cha soko huria. Kwa hiyo hili swala la kwamba twende kwenye soko huria tayari tulishakuwa nalo huko nyuma na tukawa tumeshaona jinsi utendaji wake ulivyo mgumu. Sasa mojawapo ya vitu ambavyo vinapaswa kuwa na uhakika ni upatikanaji wa mafuta. Lakini katika kipindi cha soko huria uhakika wa upatikanaji ulikuwa ni mdogo sana, kwa sababu ni haya makampuni ndipo yalipokuwa sasa yanajisikia tu kwamba sasa nafikiri kwa biashara yangu niagize mafuta mengine. Kwa hiyo ulikuwa unaweza, na ndio kipindi ambacho tume experience pia vipindi ambavyo tunajikuta hatuna mafuta kwa sababu waagizaji bado hawajaagiza, na wakati mwingine hawaagizi kwa sababu maalum. Wanajua labda kipindi hiki nikiagiza mpaka mafuta yafike hapa bei zitakuwa ziko juu au ziko chini, kwa hiyo mimi nitapata hasara. Kwa hiyo wakati mwingine uagizaji nao wao ulikuwa unategemea na mabadiliko ya bei jinsi yanavyokuwa. Kwa hiyo tukaona hapana, hebu sasa, lakini pia tuelewe kama ifuatavyo kwamba kiasi ambacho kila mmoja alikuwa anaagiza kilikuwa ni kidogo kidogo, kwa maana ya kwamba analeta kiasi ambacho yeye kinamtosheleza, na kwa namna hiyo mafuta yote yanaletwa kwa meli. Kwa hiyo ulikuwa unakuta kuna mrundikano wa meli bandarini, kila mmoja akisubiri apate nafasi ya kuingia sehemu ya kupakulia, sababu sehemu ya kupakulia ilikuwa ni moja tu kipindi hicho. Kwa hiyo meli zilikuwa zinaweza zikakaa hapa, meli ya siku hata 45 mpaka 50 zikisubiri kuingia sehemu ya kupakulia mafuta. Hilo la kwanza. Lakini la pili, iko principle ambayo iko wazi kwamba meli ikiwa ndogo Gharama yake ya kuisafirisha hiyo meli inakuwa kubwa. Sasa hiki kiasi kidogo kidogo cha kila mmoja ambacho kinakuja kwa meli tofauti tofauti, hata gharama zake za kuleta ya kila meli ilikuwa ni kubwa. Sasa katika mazingira yote hayo, serikali ikaona ni bora sasa tuweke utaratibu wa uagizaji wa mafuta kwa pamoja. Sasa utaratibu huu ukoje? Kwa ufupi sana, utaratibu huu bado mimi naweza kusema una element kubwa ya huria, kwa sababu bado ni wafanyabiashara hao hao wa mafuta ndio ambao kwa pamoja sasa wameunganishwa, kwa pamoja mafuta yanaagizwa, kwa pamoja yanaletwa kwenye meli kubwa ambayo inapunguza hata gharama ya kuleta, kwa sababu kwa kadiri meli inavyokuwa kubwa ndivyo ambavyo gharama zinapungua za kuleta hiyo meli, na kwa namna hiyo meli chache zinakuwepo, na namna hiyo zile siku 45 sasa zinapungua, unakuta ni siku 3 mpaka 2. Kwa hiyo kwa namna kubwa sana utaratibu huu umeenda kurahisisha upatikanaji wa mafuta kwa gharama ambazo ni nafuu na za uhakika. Na hilo tunaweza tukaliona wapi? Katika utaratibu huu umeweza kuvutia hata nchi nyingi za jirani. Mafuta yao Rwanda, mafuta yao Zambia, mafuta yao Malawi, sasa yote yameingizwa kwenye utaratibu wetu hapa wa uagizaji wa mafuta kwa pamoja, ili yote yaweze kuletwa chini ya utaratibu huu. Kwa hiyo tunaona kiasi cha mafuta ya nchi za jirani yamezidi kuongezeka ndani ya utaratibu huu. Lakini bado utaratibu huu mimi naweza kusema una element ya uhuria, kwa sababu moja, serikali haijaweka pesa yote ya ununuaji wa mafuta haya. Bado utaratibu wa kila mwenye kampuni kulipia hayo mafuta uko wazi kabisa. Kwa hiyo tunasema, lakini unakupa uhakika, na kwa sababu taratibu za upatikanaji wa mafuta haya zinakuwa ni miezi miwili ijayo. Kwa mfano, hapa tuko mwezi wa 4, ninajua kwa uhakika mwezi wa 5 tuna mafuta kiasi gani yanayokuja. Na kwa namna hiyo hata taratibu zingine za mipango ya serikali zinaweza zikafanyika kwa urahisi. Kwa mfano, TRA leo hii mwezi huu wa 4 anajua kiasi cha kodi atakachokipata kwenye mafuta kwenye mwezi wa 5, na atakipata kutoka kwa nani. Taratibu zote hizo zimeweza kuwezekanika chini ya utaratibu huu wa uagizaji wa mafuta kwa pamoja. Kwa hiyo uhakika wa upatikanaji wa mafuta upo, lakini pia upunguaji wa gharama kwa ajili ya kuleta kwa pamoja, tunasema economies of scale, napo kwa kiasi kikubwa.
Swali dogo kwenye hapo. Kuna mtu alijenga hoja kwamba kutokana na vita vya Urusi na Urusi kawekewa vikwazo, kuna mimeli ya mafuta baharini ambayo ina mafuta ya bei poa kabisa. Kwa vile nyinyi mnaagiza kwa pamoja na mnaagiza from the source, hakuna namna ya kuyadaka mafuta ya bei poa na kuyaleta kwa sababu tayari mnaagiza kwa pamoja. Kuna ukweli kidogo kwenye hilo
Labda nijaribu kuliweka pia hilo kwa
kivizuri.
kivizuri na wote tulielewe. Moja, mafuta tunayoagiza hapa nchini ni mafuta yaliyosafishwa, na yanasafishwa kutoka kwenye mafuta ghafi. Kwa hiyo duniani kuna biashara ya mafuta ghafi, crude oil, ambayo ndiyo inazalisha hii petroli, dizeli na haya mafuta mengine tunayoyatumia. Urusi kwa uzalishaji wa mafuta hayo ghafi duniani ni ya pili. Ya kwanza ni Marekani, ambayo karibu kwa siku duniani yanazalishwa takribani mapipa milioni 100 kwa siku. 20% ya mapipa hayo yanazalishwa na Marekani. 12% yanazalishwa na Urusi, na 12% nyingine yanazalishwa na Saudi Arabia.
Then ndio zinafuata nchi zingine. Ukichukua kwa mfano nchi zote za Afrika zinazozalisha mafuta hayo ghafi, ukiyaingiza kwenye soko la dunia kwa siku utakuta ni mapipa milioni 8. Sasa mafuta hayo yananunuliwa katika na wafanyabiashara mbalimbali. Hayo mafuta ghafi yanatengenezwa mafuta yaliyosafishwa. Sasa la kwanza, sehemu ya mafuta ya kila siku yaliyokuwa yanazalishwa na Urusi sasa yamewekewa vikwazo. Kwa hiyo ina maana sehemu hiyo umeiondoa kwenye soko. Maana yake nyingine ni nini? Maana yake nyingine ni kwamba ina maana nchi zingine zote sasa zitatizama huku ambako hakuna vikwazo, wakati sehemu ya Urusi imeondoka. Principle ni moja. Ukiwa na dimandi kubwa na supply ndogo, bei inapanda. Sasa kwa sababu umeshaondoa mafuta ya Urusi, umewekewa vikwazo, na wote hawa wengine wanatizama haya yaliyobakia, ina maana demand imefanya nini?
Imepanda.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile, hata kwenye soko la dunia demand imepanda. Ndiyo maana mpaka imefika wakati ambapo pipa moja la mafuta ghafi limefika mpaka dola 140. Sasa hivi liko dola 107 mpaka 110. Na kabla ya vita tu pipa hilo ghafi lilikuwa linauzwa dola 70 mpaka 60. Kwa hiyo unaweza ukaona hilo ongezeko ambalo sasa implication yake pia ni kwenye mafuta yaliyosafishwa ambayo sisi ndio tunayoagiza. Sasa kwa demand hiyo ilivyo kubwa sasa hivi, ni kweli utakuta kuna meli iko tu hapo inasubiri wakati demand ni kubwa? Kwa uhakika hapana, kwa sababu demand imeongezeka. Kwa hiyo meli kukaa tu hapo inasubiri wakati watu wanatafuta mafuta haya ni jambo la ajabu sana.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, hao wanaosema kuna mameli ya mafuta yamekaa kwenye high seas yakisubiri mtu aje ayanunue, kama wanaweza wayanunue walete.
Wayanunue yalete, kwa sababu wanaonunua hayo mafuta ni wafanyabiashara wenyewe, sio serikali. Na wakiyaleta hapa, wafanyabiashara wa ndani watafanya nini? Watawalipa kwa usimamizi wa hii PBPA.
Yeah, sawa.
Kwa hiyo PBPA yenyewe hainunui, inasimamia tu ili hawa wafanyabiashara waletaji na wanunuaji waweze kuhakikisha kwamba mafuta yamekuja, mafuta yamelipiwa, sawa, na kwa ubora unaokubalika, na kwamba kama nchi tunayo mafuta, hatuna tatizo.
Inasimamia yana ubora unaokubalika. Yes, hatuna tatizo.
Hilo ndilo kazi kubwa ya usimamizi wa serikali, kwamba muda wote kama nchi mafuta yapo, sababu mafuta yasipokuwepo, kwa kweli athari zake ni kubwa zaidi. Kwa hiyo nachosema, biashara hii iko wazi kabisa kwa mtu yeyote ambaye anaweza akaifanya, akijua wapi atapata hayo mafuta, atayaleta kwa uhakika na hatutakuwa na uhaba wa mafuta kwa namna yote ile. Lakini la jingine ambalo ni la muhimu, ni kweli kwamba zabuni zinafanyika. Zabuni hizi zinasimamiwa na wafanyabiashara wenyewe. Kwa hiyo tunaposema kwamba PBPA inatoa zabuni, PBPA inasimamia mchakato wa zabuni, unasimamiwa na PBPA, lakini watendaji ni wafanyabiashara wenyewe wa mafuta, ndio wanafungua zabuni hiyo, na wote wanakuwepo na wanamwonyesha kila mmoja, na wao ndio wanaiambia PBPA sawa kwamba aliye wa chini ni huyu hapa. Kwa hiyo ile uelewa kwamba PBPA wanagawa zabuni hii kwa huyu wanagawa, hapana. Utaratibu uko wazi na PBPA inawasimamia hawa wafanyabiashara hata hizo zabuni ziende kwa utaratibu wake unaowezesha. Na hiyo inatoa confidence kwa wafanyabiashara wa mafuta wanaoleta, lakini pia wanaonunua. Kwa namna hiyo na kwa utaratibu huu wa uagizaji wa mafuta kwa pamoja, usalama wa upatikanaji wa mafuta nchini umekuwa ni mkubwa sana. The security of supply imekuwa ni kubwa kiasi kwamba sasa tunaangalia tu ni namna gani tutaendelea kuboresha mambo mbalimbali yenye kupunguza gharama.
Kwa mfano, tunaangalia sasa kuwa na storage kubwa ya mafuta ili meli ikifika iweze kupakua mafuta yote yale kwenye storage moja. Na kwa kufanya hivyo, ina maana ile meli itakuwa pale siku mbili tu ikamaliza kupakua. Lakini kwa sasa hivi ambapo ikifika inapakua kwenye matenki mbalimbali, inachukua muda mrefu. Kwa hiyo serikali inaangalia namna hiyo, namna gani tutawezesha kuwa na storage kubwa na za aina moja ili kuendelea kupunguza hizo gharama. Lakini pia kuiwezesha taasisi yetu ya serikali TPDC ili sasa na yeye aingie kwenye mfumo huu wa kushindana kwa namna hiyo kama mletaji wa mafuta, na kuondoa ile dhana kwamba kuna cartel, kwamba hawa wafanyabiashara wanafanya cartel. Sasa taasisi yetu ya serikali nayo ipo ambayo inasema kwamba ina maana mkifanya cartel huko kwamba apewe huyu, taasisi yetu ya serikali itakuwa ndio inaishinda hizo zabuni. Kwa hiyo ni kuondoa dhana hiyo ya cartel kama ilikuwepo kabla ya TPDC. Kwa mimi ni waase wa Tanzania na kuwaambia tu kwamba mfumo tulio nao wa uagizaji wa mafuta kwa pamoja bado ni mzuri. Tunakubali bado inawezekana ziko sehemu ambazo zinabidi zifanyiwe maboresho. Kwa hiyo tuko tayari kupokea maoni mbalimbali ili kuboresha huu mfumo uweze kutufikisha mahali ambapo ni pazuri zaidi.
Kama mafuta tunaagiza kwa pamoja na yanaletwa kwa pamoja, iweje kuna baadhi ya tuhuma kwenye baadhi ya vituo kwamba kuna vituo vya mafuta fulani mafuta yao mazuri? Yaani kwa mfano mimi na watu kama watatu wanasema mafuta ya Total na Puma ni mazuri, alafu kuna mafuta mengine wanasema bwana haya sio mazuri sana. Hilo linatokeaje wakati mafuta yanaletwa yote kwa pamoja? Iweje ya Total yawe bora zaidi au ya Puma, alafu mengine yabaki ya kawaida?
Moja ni dhana. Sawa. Dhana tu ambayo imejengeka muda mrefu. Na yawezekana ilikuwa kweli kwamba kipindi cha BP, sawa, kipindi hicho cha Total, vipindi hivyo, sawa, mafuta yao yalikuwa ni bora kwa sababu walikuwa wanajiletea wenyewe. Sawa. Na hivi vituo vilivyo wafanyabiashara walioanza kuja kuibuka baadaye, wakawa wana vituo, na wenyewe wanaleta mafuta, lakini inaonekana kwamba hayako kwenye ubora unaotakiwa. Lakini pia kuna ukweli ambao haupingiki, sawa? Ni kipindi hicho hicho gharama kodi ya mafuta kodi kwenye mafuta ya taa ilikuwa iko chini sana. Kwa hiyo wengi walikuwa wanaweza kuchanganya diesel na hivyo kwa sababu hayana kodi, kodi yake ilikuwa ni chini, sawa, inafanya mafuta yale yanakosa ule ubora unaotakiwa. Lakini pia we are human being, sawa. Kabla ya hilo, hili nalo niliseme, tuna maana gani tunaposema mafuta machafu? Tunakuwa na maana gani? Tanzania chini ya TBS tuna vigezo vinavyotakiwa kutizamwa kwamba mafuta haya yamefikia kiwango hiki cha vigezo vilivyowekwa. Ina maana kigezo kikiwa tofauti na ile lugha ambayo tumezoea kuisema kwa urahisi kwamba mafuta haya ni machafu, lakini kwa lugha iliyo sahihi tunasema mafuta haya yako on spec au off spec as per our standards, kwa sababu spec ile inaweza kuwa inatumika nchi zingine. Kwa mfano, sisi tulisharudisha meli hapa ya mafuta ambayo hayakufikia spec ya kwetu. Mafuta hayo yaliuzwa Germany. Hapa sisi tulisema mafuta ni machafu kwa lugha yetu. Je, ni kweli Wajerumani walinunua mafuta machafu? Lakini hapana. Walifanya tu mistake hao walioleta mafuta. Mafuta hayo yalikuwa ni appropriate kwenye nchi za baridi, yakaja huku ambako speki zake zilikuwa zinakataa. Kwa hiyo hilo nalo lipo. Sasa tunapokuwa sasa tunaagiza kwa pamoja, ile dhana haipo, sawa? Lakini kwa sababu watu bado tunayo, sawa, tunajenga, isipokuwa kuna watu kama Total sasa hivi wamekuja na vitu wanaongeza mafuta hayo yanakuja, Lakini bado wanaongeza vitu vinaruhusiwa kisheria baada ya wao kuwa wamekwisha yapokea ili kuongeza efficiency ya aina fulani, bado inaruhusiwa. Kwa hiyo lugha kama hizo zipo kwa namna hiyo. Bomba la mafuta la Chongoleani na kujenga refinery hapa Tanzania.
Itafanya tuweze kutumia sasa mafuta ya jirani yetu Mganda, au tutakuwa mafuta yanatoka Uganda, ayo crude yanapita Chongoleani, yanabebwa na mameli Ulaya, halafu sisi tunaendelea kwenda kununua mafuta ya Mwarabu na kuleta huko. Kwa kifupi,
Nashukuru sana. In fact, swali hilo lingeanzia Uganda, maka haya mafuta ni ya Waganda. Kwa nini
refine
wahifadhi pale pale na kuuza? Kwa nini wahangaike mpaka kujenga bomba la kuyatoa haya mafuta? Sawa. Ni biashara ya mafuta. Kama nilivyokuambia, kuna biashara ya mafuta ghafi na kuna biashara ya mafuta yaliyosafishwa. Kuyasafisha mafuta kuna gharama zake. Sasa utakuta kwa mfano sasa hivi duniani hizi refinery ziko ngapi? Sawa? Na standard zake zikoje? Na unakuta zinanunua mafuta, zina refine kuuza dunia nzima. Ndipo ambapo biashara yao inakuwa nzuri. Sasa kiasi hiki cha Uganda hiki, sawa, tukakirefine na kuuza mafuta ghafi, kipi ambacho yeye Mganda anapata faida zaidi? Ni economics tu. Sawa? Kwa hiyo wewe unaweza kuwa na refinery yako hapa, ukanunua kwa Uganda hayo mafuta ghafi, ukayatengeneza kupata sasa petroli, dizeli na JT1. Gharama ya lita moja inaweza kuwa kubwa kuliko ambavyo ungeleta mafuta kutoka India ambayo ni refined au kutoka Middle East, kwa sababu tu ya unit cost na efficiency ya zile line. Kwa hiyo it's only economics za hii biashara jinsi ambavyo zinakwenda.
economics of scale.
Basi nadhani mmesikia kwa kirefu mipango ya serikali kwa maana ya wizara na taasisi zilizo chini ya wizara kuhusu jambo hili. Kwa kumalizia, mimi wito wangu kwa wadau wote wa sekta ya mafuta lakini na wananchi kwa ujumla, tuwe na utulivu. Sisi kama serikali tutahakikisha kwamba mafuta yapo ya kutosha wakati wote. Tusisikilize minong'ono kuhusu uhaba itakayotupelekea kukimbilia kwenye vituo na kuanza kujaza mafuta kwenye madumu na kuleta taharuki nchi nzima. Bado hatujafika hapo, na ningependa kuwapa uhakika kwamba hatutafika huko kwa hatua ambazo serikali tunachukua. Na kikubwa kwetu sisi ni na kwa taasisi zilizopo chini ya wizara na taasisi za sekta binafsi zinazoshughulika na biashara ya mafuta ni kutoa taarifa sahihi kwa wananchi wakati wote, ili wasiwe na taarifa potofu zitakazowawezesha kuchukua hatua au kufanya mambo ambayo yataleta taharuki na athari kwenye tasnia. Tasnia ya mafuta imekuwa tulivu kwa miaka 10 iliyopita, na sisi nia yetu ni kuhakikisha kwamba inaendelea kuwa tulivu, na tutachukua hatua zote kuhakikisha kwamba inakuwa hivyo.
Natumaini mpenzi mtazamaji umefaidika na mengi ya kipindi hiki na kujua zaidi kuhusiana na masuala ya nishati ya petroli. Tulikuwa naye Kamishna wa Petroli na Gesi, Wizara ya Nishati, Bwana Michael Mjinja. Naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaheri.